أحبك يا رب رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin, amma ba'du.
وأعلم أني إذا
Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana katika Ramadhani ya kwanza kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, Nakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Naam, tutembeeni katika muda usiokuwa mrefu tulitangaza hili la kuwa tunampenda Mola wetu subhanahu wa ta'ala katika hili la kuisimamisha amri yake alipotuamrisha kama namna ilivyokuja aya katika Al-Qur'anul Karim aliposema, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi hapo ibada hii ya funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama namna walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Ahibati fillah, hili la kufunga si jambo ambalo kwamba ni geni pengine lilozukia katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadan, bali ni jambo ambalo lilitambulikaniwa kutokea zama za umam asabiqa. Ukirudi katika tafsiri ya Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika kuitafsiri aya hii kama kutiba ala alladhina min qablikum, asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, yamekuja mapokezi kutoka kwa masahaba kadha wa kadha, akiwemo mmoja ni Muadh ibn Jabal na Ibn Mas'ud na Ibn Abbas na wengineo mbalimbali, wasema ya kuwa kutokea katika zama za Nabii Allah Nuh alayhi salam walikuwa wakifunga ndani ya kila mwezi siku tatu, na ibada hii iliendelea kutokea kwenye muda ule mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoguria Madina, wakawa masahaba wanafunga katika kila mwezi siku tatu mpaka ilipokuja kuteremka aya hii, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote mwenye kushuhudia, yoyote mwenye kupata habari ya kuwa mwezi wa Ramadhani umeandama, basi na afunge mwezi mzima. Ilipoteremka aya hii ndiyo ikaondolewa katika ulazima ile funga ya siku tatu, ikawa ni amri ambayo kwamba ya istihbab, anaitaka anafunga anapata ajr, na ambaye kwamba hawezi kufunga basi halazimishwi kwa ibada hii. Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, katika kuifanyia kazi amri hii ambayo kwamba uliotuamrisha ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuomba muawana na msaada kutoka kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala, ili atuwafikie kuifunga ibada hii kwa njia ambayo kwamba ni kumridhisha yeye subhanahu wa ta'ala.
أحبك يا رب رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد، وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقيادي سيمحو ذنوبي إلهي.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.